Mtazamaji, ni Jumamosi nyingine. Mimi ni Khalid Abdullahi, mwenzangu wa lugha ya ishara atakuwa Mwaura ambaye tutakuwa tuko naye mpaka mida ya saa 1:30 hivi. Kumbuka unaweza kutupata kwenye mtandao wa kijamii Facebook, ukurasa wetu ni @KBCchannel1, kwenye mkurasa wa Twitter ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Karibu kwa taarifa kamili. Rais Uhuru Kenyatta amewahakikishia Wakenya kwamba shughuli za masomo katika taasisi zote za elimu zitaanza katika muda wa wiki 3 zijazo. Rais aliwataka wazazi na walezi kuweka mikakati ya kuhakikisha watoto wao wanarudi shuleni wakati zitakapofunguliwa tarehe 4 mwezi Januari mwaka 2021. Akizungumza katika uwanja wa michezo wa Nyayo wakati wa maadhimisho ya miaka 57 ya sikukuu ya Jamhuri, Rais ameagiza Wizara ya Usalama kuhakikisha kwamba agizo hilo linazingatiwa.
Baada ya muda wa zaidi ya miezi 9 bila kuhudhuria shule kutokana na janga la COVID-19, sasa imekuwa bayana kwamba wanafunzi katika taasisi zote za elimu wataanza masomo katika muda wa wiki 3 zijazo. Rais Uhuru Kenyatta alipowahutubia Wakenya wakati wa maadhimisho ya miaka 57 ya sikukuu ya Jamhuri, amewataka wazazi na walezi kuweka mikakati ya kuhakikisha watoto wao wanarudi shuleni wakati zinapofunguliwa.
We remain on course for the resumption of learning in all classes effective the 4th of January 2021, with the safety of our young learners being our top priority.
Rais ameagiza Wizara ya Usalama kuhakikisha kwamba agizo hilo linazingatiwa.
Ministry of Interior and Coordination of National Government shall, through all chiefs and assistant chiefs, account for all children within the jurisdiction of those officers and also ensure that all children report back to school in January of 2021.
Rais pia ameagiza Wizara ya Elimu kutoa ratiba ya kufunguliwa tena kwa shule na kubainisha wale watakaokosa kufika. Hii inajumuisha wanafunzi wa shule za msingi na za upili, za umma pamoja na kibinafsi.
And that the Ministry of Education shall reissue and publicize the education policy on school reentry so as to facilitate the readmission of all of those who may not be able to report due to pregnancy.
Amesema Wizara ya Elimu na Afya zimekuwa zikishirikiana kubuni kanuni za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 katika taasisi za elimu. Akiwakumbuka waanzilishi wa taifa hili, rais amesema wameweka msingi thabiti wa kijamii na kiuchumi pamoja na kisiasa. Rais Kenyatta amesema ajenda nne kuu zimetokana na utawala wa viongozi waliopita. Ametaja ajenda hizo nne kwamba zinanuia kuendeleza azma ya viongozi hao wa zamani ambao walipigania uhuru wa taifa hili.
Miaka 57 tangu Kenya kujinasua kutoka mikono ya wabeberu, ni wazi kwamba nchi hii imepiga hatua mno, huku Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake akiwarai Wakenya kutorudi nyuma katika kufanikisha ndoto za wale waliopigania uhuru. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1 katika uga wa Nyayo, Nairobi.